Ukija ukiniambia kwamba kushirikiana na Wakristo haifai, huwa sielewi ni shekhe wa aina gani na unatokea wapi.
Kabla tujafika kwenye baya kubwa, hapo ulipoongea nimekuelewa, lakini kipindi cha Christmas kuna shehe mmoja alitokeza akasema Waislamu hawatakiwi kushirikiana na Wakristo kwenye sikukuu yao, ni kama kosa.
Naam. Naam.
Wewe unasemaje kuhusu hili?
Changamoto, kuna maneno ya Kiswahili mazuri yanasema kwamba siku zote kunapokuwa na majogoo wengi wakiwika au vijogoo vingi vikiwika, ile yani asubuhi au alfajiri inakuwa haijulikani. Tatizo ni kwamba sisi yoyote anaweza akatokea akasema ni shekhe. Kama vile upande wa ndugu zetu wa Kristo, yoyote anaweza akatokea akasema ni mtume, yoyote tu akasema mimi ni Mungu, akasema mimi ni nani, anaweza mtu aka, lakini je, ni shekhe kweli? Sasa changamoto iko hapa. Hii ni changamoto, hatujui tutaitibu vipi. Anatokea tu mtu kwenye mtandao anasema mimi ni shekhe na fatwa ni hii. Kinachofanya tusishirikiane na Wakristo ni dhambi ni kipi? Mimi nakupa mfano mmoja, alafu huyo shekhe aniambie kwamba amepata wapi Uislamu huo. Mimi Uislamu wangu nauchukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye ndiyo kama aliyekuja na mafunzo ya Uislamu. Yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipotoka Maka akaja Madina, moja ya mambo aliyoyafanya Madina ilikuwa ni vikao vya kukaa vizuri na amani, agreement kati yake yeye na Wakristo wa Madina. Tena vikao vile vikao vina makubaliano kwamba Mkristo yoyote atakayeshambuliwa Madina, Waislamu watatoka kumsaidia, na Waislamu wakishambuliwa, Wakristo nao watatoka kumsaidia Muislamu. Lakini sio hivyo tu, bali wakafanya majadiliano kuhusiana na Yesu au Isa. Je, ni Mungu? Ni mtoto wa Mungu? Mjadala huu Mtume sallallahu alayhi wa ali aliwakaribisha Wakristo wanajirani msikitini kwake. Bado hamjanielewa hapa. Aliwakaribisha msikitini kwake. Kwa hivyo Wakristo wanajirani, Wakristo hawa hawa wakaingia kwenye msikiti wa Mtume ambao ndio msikiti bora duniani, msikiti wa pili duniani kwa ubora. Wakaingia kwenye huo msikiti wakajadiliana kuhusu Nabii Isa au Yesu Kristo. Kwa hivyo leo ukija ukiniambia kwamba kushirikiana na Wakristo haifai, huwa sielewi ni shekhe wa aina gani na unatokea wapi.
Basi Sheikh, tuende kwenye swali letu kwamba ni kosa gani kubwa ambalo Waislamu wengi hulifanya siku ya Idi bila wao wenyewe kutambua?
Na. Asante. Kosa kubwa ambalo linafanywa na Waislamu ni kutokujua falsafa ya Idi. Ni kutokujua falsafa ya Idi na hikima ya Idi. Hikima ya Idi na falsafa ya Idi ni tathmini ya yale tuliyoyatenda na kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama nilivyosema kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kulikuwa na mambo yananihusu mimi, lakini kulikuwa na mambo yanayohusu jamii. Siku ya Idi ni siku ya kujiangalia. Mimi nilifanya hivi, vipi naanza msafara mpya kuendeleza maisha mapya baada ya Idi? Nilikuwa sitoki msikitini, vipi baada ya kumalizika Ramadhani nitaendelea? Nilikuwa nawasaidia mayatima, nilikuwa na mahusiano mazuri na majirani wangu niliokuwa nao, wawe ni Wakristo wawe ni Waislamu, nilikuwa na mahusiano mazuri. Baada ya kumaliza nitakuwaje? Lakini sisi kama Tanzania, kama nilivyosema, narudia tena, sisi kama Watanzania, mwezi wa Ramadhani umetufunza umoja, umetufunza mshikamano, umetufunza huruma, umetufunza upendo. Siku ya Idi ni siku ya kutathmini. Je, tutaendelea na Tanzania ile ile ya umoja wa kitaifa? Tanzania ile ile ya mshikamano? Tanzania ile ile ya amani? Tanzania ile ile ya kupendana? Hapa tutakuwa ndiyo tumejua kusherehekea Idi. Kwa hivyo Idi kwetu sio kwenda kwenye vilabu vya pombe, sio malengo ya Idi. Idi kwetu sio malengo ya kupoteza muda. Idi kwetu sio malengo ya kufanya yale mambo mabaya ambayo Mungu hayapendi. Idi kwetu sio siku ya kwenda magesti na vimada Na kufanya uchafu ambao wewe ulikuwa ni safi, ni mtu tohara. Kwa hivyo Idi ni siku ya kujitathmini namna gani tutaweza kuendeleza mazuri ya kijamii, mazuri binafsi niliyokuwa nayo ambayo nilikuwa nimeweza kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.